Taifa ya Haki za Kibinadamu KNCHR imeshutumu dhuluma za polisi kwa waandamanaji katika maandamano ya Jumatano. Kulingana na KNCHR, watu 19 walifariki huku 531 wakijeruhiwa. Tume hiyo aidha imesema kuwa watu 179 walikamatwa, wengine 15 wakitoroshwa kwa nguvu. Vilevile KNCHR imebaini kuwa watu wawili walibakwa, wengine wawili wakibakwa na genge, huku jaribio la ubakaji likiwa moja. Anajiri huku viongozi wa kanisa eneo la Kitengela wakishauri vijana kudumisha amani. Viongozi hao wamesema kuwa serikali inapaswa kusikiliza matakwa ya vijana na pia inapaswa kuwapa vijana nafasi za ajira. Viongozi hao wamekashifu uharibifu wa mali wakati wa maandamano.
My application ni kwa Gen Zs ya kwamba hawa ni watoto wetu, wamesoma, wako na madigrii, wengine wagraduate miaka 5 4 nyuma na hawana kipato. Hiyo hasira ambayo imeingia kwao, na si president wetu akapate kuwakumbuka vijana wetu, either bringing industries katika miji yote, vijana hawa wetu wamesoma wakapate kupata riziki katika maisha yao.
Yale mambo yanayoendelea katika nchi yetu si mazuri, hayafurahishi. Vijana wetu tunawapenda, lakini vizuri kwenda polepole. Na nchi isipokuwa na president, uwe na jeshi, uwe na polisi, hiyo sio nchi. Kwa hivyo tunawaomba kama askofu wa Kitengela na watumishi, vijana wetu twende polepole, mjenge nchi.
Sisi kama kanisa tuko tayari kusimama katikati ya GNC na serikali kuwapatia mawazo na maombi. That's our prayer. Maana biashara inaharibika, matatizo yamekuwa mengi, maana hata wale member walichukua loan, ukienda kuangalia biashara zao zimeenda zote, na wengine wale wanalia wanataka kuja kuchukua pia pesa kurevive biashara zao. So hasara si kwa sehemu moja peke yake, hasara ni kila mahali. Lakini kama Glory Sacco tuko tayari kusimama na vijana wajiunge na Sacco, wajue vile wataekeza, wakuje watafute pesa, watrainiwe vile wataanza biashara. Maana hii mambo ya kuwa idle ndio inaleta hizi vita na matatizo mengi.